Ni wiki nyingine, karibu katika mwendelezo wa makala maalumu kuhusu mabingwa wa soka Tanzania, Simba Sports Club. Hekaheka za wekundu wa Msimbazi Simba kutetea mataji yake msimu huu. Pamoja na hilo, yapo mengi yaliyoandaliwa kwa ajili yako. Karibu sana, hii ni Simba TV. Mabingwa wa soka Tanzania, mabingwa watetezi wa NBC Premier League wametupa karata zao kupambania alama tatu muhimu na kutafuta ubingwa wa ligi mara tano mfululizo baada ya kutoka Sokoine Mbeya. Ikawa ni zamu ya Manungu mkoani Morogoro mbele ya Mtibwa Sugar, ambako haukuwa wakati mzuri kwa kulazimisha suluhu ya bila kufungana. Mchezo mwingine ulikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba Bukoba. Hapo matokeo hayakuwa kama ilivyotarajiwa. Kwa bahati mbaya zikadondoka alama tatu. Katika ubora wake, Simba Sports Club imerudi na nguvu nyingine, ikianza na kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Dar City. Ushindi wa magoli 6-0 ukaihakikishia Simba safari ya kutinga katika hatua ya 16 bora.
Kabla ya kuvuka mstari wa kati, Clatous Chota Chama Mutenga kwa MK14. Medi anamwambia njoni kati Dar City. Wakati mnatamba mlijua kwamba mnakutana naye ni Simba. Bull striker MK14 Meddie Kagere anamwadhibu kwa fimbo kali mlinda mlango Omar Hamis Pambe. Walifanya makosa, adhabu waliokutana nayo ni pasi ya Clatous Chota Chama, finishing ya MK14 Meddie Kagere. Simba akitota anasalia kuwa Simba, kamwe hawi paka. Dar City mapema kabisa wanakubali kipigo, lakini in offside. Cheza pasi ya ndani kwa Triple C, piga pasi ya kupenyeza tena ile. Hassan Dilunga amefinya. HD Hassan Dilunga amefinya tena. MK14 Dar City wanakutana na hasira za Simba ambaye amedhuriwa mara tatu. Wanakutana na kucha za Simba ambazo zimenolewa kwa muda mrefu mno. Afanya nini mlinda mlango Omar Pambe? Pasi yenye viwango vya kutosha, akafinya Hassan Saleh Dilunga kabla ya kuweka pasi yenye muonekano ng'avu na MK14 na umaliziaji wa kikatili mno. Aliye karibu na MK4 chezaje Chama Clatous, he is back. Clatous Chota Chama in the Chama territory. Hapa ni sehemu ambapo amefanya makubwa sana kabla ya kuondoka, na wakati anarudi anaiweka alama pale pale ambapo amezoea kuiweka. Uwanja wa Benjamin Mkapa umeshuhudia mengi makubwa kutoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wasikuone wewe mjinga, mlinda mlango Omar Pambe. Wamefungwa wengi sana kwa staili hii. Huyo Chama anayekufunga wewe. Wamenyang'anywa mpira, amepress vizuri sana Rally Bwalya. Bwalya ameutenga. Oh, Rally Bwalya ni nne bwana, bao la nne akifunga RB Maestro, left foot magician. Hiki walichoingia Dar City ni cha wima, si cha kuchutama. Makali ya Simba anarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alifanya pressing nzuri Rally Bwalya, akatenga mpira kwa Clatous Chota Chama na kisha kuwekewa tena na akaumalizia ukajaa kambani na kuandika bao la nne kwa machampioni watetezi. Ameituliza Seji, ana dakika mbili tu uwanjani. Serge Pascal Wawa, mwite Sultan, anakwenda kumhug Na kumkumbatia Chris Kope Mutshimba Mugalu. Serge Pascal Wawa iliyeko kona na Clatous Chota Chama ikawekwa kwa kifua na Erasto Edward Nyoni, akaukuta unazagaa zagaa hivi, akautandika kwa namna ambayo mlinda mlango Omar Hamis Pambe aliona cheche kama si nyota. Serge Pascal Wawa Sultan. Simba ni mroho sana. Chris Kope Mutshimba Mugalu akitumia vyema mpira ambao amereceive kutoka kwa Hassan Saleh Dilunga, anapeleka mateso tena kwa Omar Hamis Pambe aliyewadanganya Dar City kwamba hii Simba ni ya kawaida, arudi tena kuwaomba radhi. Huyu Simba ni mroho sana. Chris Kope Mutshimba Mugalu akitumia vyema mpira ambao amereceive kutoka kwa Hassan Saleh Dilunga, anapeleka mateso tena kwa Omar Hamis Pambe aliyewadanganya Dar City kwamba hii Simba ni ya kawaida, arudi tena kuwaomba radhi kabla ya kuvuka mstari wa kati. Clatous Chota Chama mutenga kwa MK14 Medi anamwambia njoni kati Dar City. Wakati mnatamba mlijua kwamba mnakutana naye ni Simba. Bull striker MK14 Meddie Kagere anamwadhibu kwa fimbo kali mlinda mlango Omar Hamis Pambe. Walifanya makosa, adhabu waliokutana nayo ni pasi ya Clatous Chota Chama, finishing ya MK14 Meddie Kagere. Simba akitota anasalia kuwa Simba, kamwe hawi paka. Dar City mapema kabisa wanakubali kipigo, lakini in offside. Cheza pasi ya ndani kwa Triple C, piga pasi ya kupenyeza tena ile. Hassan Dilunga amefinya. HD Hassan Dilunga amefinya tena. MK14 Dar City wanakutana na hasira za Simba ambaye amedhuriwa mara tatu. Wanakutana na kucha za Simba ambazo zimenolewa kwa muda mrefu mno. Afanye nini mlinda mlango Omar Pambe? Pasi yenye viwango vya kutosha, akafinya Hassan Saleh Dilunga kabla ya kuweka pasi yenye muonekano ng'avu na MK14 na umaliziaji wa kikatili mno. Aliye karibu na MK4 chezaje Chama Clatous, he is back. Clatous Chota Chama in the Chama territory. Hapa ni sehemu ambapo amefanya makubwa sana kabla ya kuondoka, na wakati anarudi anaiweka alama pale pale ambapo amezoea kuiweka. Uwanja wa Benjamin Mkapa umeshuhudia mengi makubwa kutoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wasikuone wewe mjinga, mlinda mlango Omar Pambe. Wamefungwa wengi sana kwa staili hii. Huyo Chama anayekufunga wewe. Wamenyang'anywa mpira, amepress vizuri sana Rally Bwalya. Bwalya ameutenga. Oh, Rally Bwalya ni nne bwana, bao la nne akifunga RB Maestro, left foot magician. Hiki walichoingia Dar City ni cha wima, si cha kuchutama. Makali ya Simba anarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alifanya pressing nzuri Rally Bwalya, akatenga mpira kwa Clatous Chota Chama na kisha kuwekewa tena na akaumalizia ukajaa kambani na kuandika bao la nne kwa machampioni watetezi. Ameituliza Serge, ana dakika mbili tu uwanjani. Serge Pascal Wawa, mwite Sultan, anakwenda kumhug Henock Inonga Baka na kumkumbatia Chris Kope Mutshimba Mugalu. Serge Pascal Wawa iliyeko kona na Clatous Chota Chama ikawekwa kwa kifua na Erasto Edward Nyoni.
Kaukuta unazagaa zagaa hivi, akautandika kwa namna ambayo mlinda mlango Omar Hamis Pambe aliona cheche kama si nyota. Serge Pascal Wawa Sultan. Simba ni mroho sana. Chris Kope Mutshimba Mugalu akitumia vyema mpira ambao amereceive kutoka kwa Hassan Saleh Dilunga, anapeleka mateso tena kwa Omar Hamis Pambe aliyewadanganya Dar City kwamba hii Simba ni ya kawaida, arudi tena kuwaomba radhi. Huyu Simba ni mroho sana. Chris Kope Mutshimba Mugalu akitumia vyema mpira ambao amereceive kutoka kwa Hassan Saleh Dilunga, anapeleka mateso tena kwa Omar Hamis Pambe aliyewadanganya Dar City kwamba hii Simba ni ya kawaida, arudi tena kuwaomba radhi.
Kutoka hapo ikafuata NBC Premier League, ushindi wa alama tatu muhimu mbele ya Tanzania Prisons.
John Bocco anaingia, Simba anaongeza nguvu, Dilunga nje ya uwanja, Mwanuke pia ameingia, Jimson Steven Mwanuke. Dilunga akienda nje katika nafasi ile, mpira umemtoka. Oh, it is penalty. Ahmada Simba anasema ni penalty kwa Simba Sports Club. Wachezaji wa Tanzania Prisons wamehamaki kweli kweli, wakati wa Patrick Odhiambo kocha mkuu akishangaa nini kimetokea pale. Tazama katika engo hii, ulikuwa mpira mrefu ambao waliukosa kwenye challenge ile. Acha tuone katika engo nyingine, mpira mrefu huo ambao kaenda Sako akajaribu control, aliukwepesha Doto Ramadhani Shaban, lakini Ahmada Simba referee wa mchezo kutoka Kagera, yeye kwa jicho lake pamoja na line 2 wakaona mpira umekwenda mkononi kwa Doto Shaban, amerula out penalty kwa Simba na yuko hapa MK14 Meddie Kagere, yena Benedict Aule Elfadhil, kapteni wa Tanzania Prisons yuko pale, ambia Haule nenda golini. Selemani Abdallah Matola anashangaa goalkeeper bado hajakaa katika eneo lake. Meddie Kagere amechukua mpira mwingine, Haule anautoa mwingine. Ni penalty kwa defending champions wa ligi kuu ya kandanda ya NBC ya Tanzania Bara. Ahmada Simba yuko pale, mwamuzi asema kaa katika goal line. Haule anatii, anakubali. Ni MK14, dakika 68 katika scoreboard. Striker mwenye mabao 4 mpaka sasa kwenye NBC Premier League, ni la tano kwake, ama Haule anamfichia mkwaju wa penalty ule. Tazama katika engo hiyo, Meddie Kagere, MK14 the Bull Striker, one eye celebration na makogo kama mtu mzima babu hivi, lakini ni mashine hii ya Kinyarwanda. Sako anasema Messi, wanafurahi kweli kweli. Pape Ousmane Sakho na kwenda kumhug the Bull Striker MK14 Terminator. Tazama, alikwepa mpira na kwenda mkononi kwa mujibu wa picha kwenye engo hiyo, lakini Ahmada Simba akasema ni penalty. MK14, penalty ya mateso, penalty ya kuumiza moyo, penalty ya kutonesha kidonda, penalty ya kumwacha goalkeeper asikitike mpaka kwenye mtima wa moyo. Striker himself, striker himself. Wow, it is really fantastic penalty. Sakambia tuko wasafi.
Wasafi, wasafi. Chukua hagi wa mwanangu, wewe ni bull striker na huyu ni MK14 moja.
Tugeukie upande wa ligi kuu ya soka wanawake, huku Malkia wa Msimbazi wameendelea kuweka utawala wao. Ushindi katika michezo 8 mfululizo ambayo tayari wamekwisha cheza mpaka sasa unawafanya kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo. Mipango ya kujiimarisha na kufanya vyema zaidi bado inaendelea, lakini je, kocha Sebastian Nkoma mpaka sasa anaionaje ligi?
Ushindani ni mkubwa. Nakumbuka nimekuwa nikizungumza kwamba mimi ni mgeni kwenye ligi hii ya kina mama. Nimekuwa na muda mwingi na timu za taifa lakini sio kwenye ligi ya ndani. Ushindani ni mkubwa, ni kwamba na hasa unapocheza viwanja vya nje, sio Dar es Salaam, panakuwa pagumu kidogo. Lakini hata hivyo nimejiandaa kwa sababu mimi timu nimeikuta ikiwa na ubingwa mara mbili mfululizo. Mbaya kuliko ni kwamba timu nikuta imetoa mstari wa mbele wa washambuliaji ambao walipa ubingwa mara mbili mfululizo wote hawapo. Kwa ilibidi nifanye kazi ya kuingia msituni kutafuta watu ambao watanisaidia. Nimewapata kiasi, hawafanani na wale, lakini angalau tunakwenda kidogo kidogo. Lakini hata hivyo bado nakwambia ligi ni ngumu. Nimebakiza mechi 4 raundi ya kwanza. Mpango wangu ni kuhakikisha kwamba raundi ya kwanza yote namaliza bila kufungwa. Huo ndo mpango wangu. Lakini kama Mungu atapenda zaidi, ikiwezekana na raundi ya pili nikiingia niwe na mpango wangu uendelee huo.
Hadi sasa Simba Queens ndiyo klabu pekee ambayo imecheza mechi zaidi ya 7 ikiruhusu magoli mawili tu na kufunga magoli zaidi ya 20. Kuna siri gani nyuma ya hili?
Siri ya timu, siri ya coach, labda nitoe kwamba sisi hatukubali kuruhusu magoli, sio kwa mechi moja moja tu, ni kwa mtu yote tutakayekutana naye. Haturuhusu kuruhusu magoli, hatutaki kuchafua, kutoa clean sheet kwa kila mechi. Tunajitahidi sana katika hilo, na ndio maana tunazuia na tunatoa clean sheet nyingi katika mechi mpaka sasa.
Meneja wa timu Seleman Makanya anasema wachezaji wako sawa, lakini wanakosa baadhi ya nyota wao.
Kiujumla timu iko vizuri na timu iko kwenye maandalizi mazuri na wachezaji wote tunashukuru Mungu, wachezaji wote ni wazima. So far kasoro tu wachezaji watano ambao wako national team, kwa sababu unavyojua kwamba tuna kikosi cha wachezaji wachache ambao jumla kikosi chetu cha Simba Queen kina wachezaji 23, lakini baada ya kuondoka wachezaji watano kwenda national team tumebakia na wachezaji 18, na katika 18 kuna mchezaji mmoja ambaye naye alipata dharura ya kifamilia ameweza kurudi kwao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna wachezaji 17 ambao tuko nao kwenye ligi. Kwa hiyo kiujumla wachezaji wote wako kwenye utimamu wa mwili, wana afya njema, na ndio maana hata tuko tunaendelea na mwendelezo mzuri wa ligi, na ndio maana mpaka sasa hivi bado hatujapoteza mechi yoyote. Mchezaji ambaye ana dharura ni Danai Bobo ambaye alipata matatizo ya kifamilia kwa akawa amerudi kwao kwa ajili ya kwenda kuyatatua, lakini nadhani mwisho wa mwezi huu atakuwa anarejea tena kujiunga na timu. Hapana, hatuna injury yoyote, kasoro tu wachezaji walio kwenye national team.
Pamoja na kutopoteza mchezo wowote mpaka sasa, zipo klabu ambazo zimeipa changamoto Simba Queens. Sambamba na hilo, Nkoma anabainisha maeneo ambayo ana mashaka nayo bado kwenye kikosi chake.
Timu zipo, nimeenda Alliance kule Mwanza, nimepata ushindani sana. Kuna timu moja imekuja hapa, of course tumeshinda goli 5, lakini wameonyesha ushindani sana. Kwa hiyo ushindani bado upo, bado kuna timu kama wale nani Fountain Gate sijakutana nao, lakini ukiwaangalia wanakuja vizuri. Kuna wale Baobab wanaonifukuzia kwa jirani zaidi, sijacheza nao na nakwenda mechi zote hizi zinakwenda away. Kwa hiyo bado naamini kuna ushindani mkubwa, lakini so far tumejipanga kuendelea kuilindia heshima ya Simba kama kawaida. Mashaka napata sana kwenye backline. Backline hasa ya kushoto hiyo kidogo inanipa shida, na beki wa katikati. Na hasa ninapofika mahali kempu za timu ya taifa zinakuwa zimechukua wachezaji wamekwenda, nakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu nakuwa sina mbadala, nabaki na wale wale. Na unajua nani, ligi ni ngumu, mashindano, na hawa ni watoto wa kike, anaweza kupata magonjwa yao wakati wote ule, na wakati mwingine ataweza kaumia. Mechi moja naumia wachezaji watano, wanaweza kurudi ni wawili watatu wanabaki nje. Kwa hiyo hiyo ugumu ndio unakujia hapo. Lakini so far najaribu kuenda nao kuwafanyia recovery, watu wanakwenda nao vizuri.
Tuikamilishe Simba TV wiki hii na daktari wa Simba Queens Lenina Hased. Unafahamu mbali na taaluma yake ya utabibu ni kipaji gani amejaliwa?
Jibu analo, lakini kwanza anaweka wazi hisia zake za kufanya kazi katika klabu ya Simba.
Najisikia furaha na amani kufanya kazi katika klabu kubwa kama hii, kwa sababu kitu ambacho kinafanya timu ionekane vizuri na kila mtu anafanya kazi yake ni ile effort na teamwork ambayo tunakuwa nayo na amani unayoishi nayo katika eneo fulani. Kwa hiyo kukiwa na amani na uelewano, it makes it easy kufanya vitu vingine vyote. Napenda sana kuimba, rap especially.
Can you do for us?
Ya Kizungu ya Kiswahili?
Yes. Sio chini na sikuangalii.
Ah, okay. Naimba nyimbo ya Young Dee. Jana nimeota nimesafiri, nimeenda nchi ya mbali, nimetoka satajiri, namiliki magari yanayosafirisha abiria na mizigo hatari, huku nikiwa namchulia kwa kipigo kikali, ile kuamka bado kinda, afsio geti kali, niliyepinda nimeshindwa na wazazi hadi askari, huu muziki naupenda, maana umetoka mbali, maza pendi klabu nkenda, ila nadhani mbona shwari. Ya Kiingereza, he said he came from Jamaica. He owned a couple acres, a couple fake visas because he never got his papers. Gave up on love with them heartbreakers. But he was getting money with the movers and the shakers. He was mixed a couple things, but like a couple rings, bricks in the condo, rhymes to sing, sing, left arm, baby mother chatted. 5E beat up north when they ride it. Anyway, I felt him, help him, put him in the belt, belt him. Hapo, basi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia response ya fans kuja kuangalia mechi, maana mechi za home tunachezea hapa Bunju Mo Arena. Kwa hiyo nyie kuja kutushangilia inatugea hata sisi morali ya kufanya kazi. Kwa hiyo tukopo tunaomba mashabiki mwe mnakuja siku za mechi. Nashukuru.
Chama Clatous! He is back! Clatous Chota Chama.
Na hapo nikutakie weekend njema. Ulikuwa nami katika Simba TV.